Ama kama kuna kiumbe yeyote alikuwa anategemea ama ana matumaini ya kwamba wale mabwana wangeshinda ile kesi CAS, huyo ni katika watu mapunguani, ni katika kesi ya hovyo mno kuwahi kutokea duniani.
Kumbe ilishafahamika.
Kwa hiyo sisi tulijua ya kwamba hawa wanajitekenya na watagonga mwamba tu. Imegonga mwamba kweli. Uswizi haijawahi kudanganya. Wamekusanyana kusanyana, vikundi vya watu sijui watano, wakajazana jazana pale maneno ya ujinga ujinga. I'm not sure wale mawakili hawakuwa wanajua kwamba hii ni kesi ya hovyo. I'm not sure. Kwa utaalamu wao naamini wale walipanga tu kupiga hela. So unajua ile kuna mtu anaweza kukwambia unaweza utafanikiwa.
Hii tunatoboa.
Tunatoboa, kumbe ana mpango wa hela zako. Na Waswahili wanasema wajinga ndio wajinga ndio wale wao. Inawezekana wale mabwana walijua kabisa hawa hawatoboi, lakini madhali kuna hela hapa na hela haina dini. Unaweza kuona hawa ni wanachama wenzetu, lakini washaona pale kuna fursa ya hela na wajinga ndio wali wao, wakampampisha tu, tunashinda hii tajiri, tunashinda hii rahisi, hii nyeupe mapema kabisa hii hapa, watafungiwa TFF, watafungiwa na pointi 3 tutapewa.
Pointi zetu tunazo.
Wale wakajaa kichwa, wakapeleka kesi kwenye mahakama ya CAS. CAS ni mahakama ya usuluhishi. Mmeshindwana katika ngazi zenu huko, ndio unaleta kesi yako hapa usuluhishi, sijui unaelewa? Yaani ni jambo jepesi mno.